Alice Wanjiru, mwanamazingira wa miaka 9, ni miongoni mwa wanamazingira na Wakenya waliochafua mikono yao kaunti ya Nairobi kwa upanzi wa miti siku ya kitaifa ya upanzi wa miti. Wanjiru ambaye amekuwa akifanya kazi hii kwa muda sasa ni mwingi wa matumaini kuwa mazingira ya Kenya yataendelea kuboreka iwapo upanzi wa miti utaendelea.
One year ago, I started planting trees and I've planted over 5,000. I want to be an environmentalist and inspire all the kids around the world to plant trees because we don't have another planet.
Nchi imekuwa kavu zaidi. Kwa hivyo tungelitaka kila mwaka tupatiwe hii jukumu ya kupanda miti.
We are working on 3 SDGs. One of them is called Climate Action. The other one is Life on Earth, and the other one is Sustainable Cities.
Upanzi wa miti uliendelea kote nchini. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki aliongoza zoezi hilo katika kaunti za magharibi mwa Kenya. Amesema kuwa mabadiliko ya tabia nchi yamechangia kudorora kwa usalama eneo hilo.
We have directed our chiefs and our assistant chiefs under the supervision of their superiors to make sure that they inculcate the culture of tree planting, tree growing, so that we can save our country from the ravages of climate change, including drought and floods.
Kutoka kaunti ya Busia, gavana wa kaunti hiyo Paul Otuoma alijiunga na tume ya Lake Victoria Basin kwa upanzi wa miti.
We all know that we are adversely being affected on the ground with the issues of climate change. And a quick example is the unsustainable use of natural resources and overexploitation of forest resources.
Wakazi wa eneo la Chemususu Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo walipanda miche 19,000 wakiongozwa na waziri wa kawi Davis Chirchir.
Being prepared for climate change is also being prepared for addressing questions of peace and security and social cohesion.
I want to encourage us in these short rains to dedicate this month, the month of November, the month of December, while we have the short rains, to ensure that we plant a tree every day.
Na kutoka kaunti ya Kilifi, wakazi wa eneo la Kidundu na viongozi mbalimbali walipanda miche 200,000 ya mikoko katika zoezi hilo. Hali ilikuwa hiyo hiyo katika kaunti za Tharaka Nithi na Meru. Kaunti hizo mbili zinapania kupanda miche milioni 5 katika mwaka huu wa bajeti.
Kama sasa tumeambiwa tuko 26%. County Commissioner, in 3 years we should be at 50%.
Deploy guards for milima peke yake, lakini wale tuko nao watashirikiana kuhakikisha kwamba there are no activities up the forest.
Hali ilikuwa sawia katika kaunti ya Murang'a ambapo waziri wa biashara Simon Chelugui aliongoza hafla hiyo ya upanzi wa miti.
Among the counties, 47 counties in Kenya, Murang'a is among the top counties in terms of forest and tree cover.
Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Nairobi.